Wa mageuzi, mageuzi ya kiuchumi na mageuzi ya kisiasa. Amesema Mzee Warioba, haikuwa rahisi. Mjadala wa kuyapokea yale mapendekezo ya IMF na World Bank ya kufanya mageuzi ya kiuchumi kwenye NEC hayakuwa rahisi. Yalikuwa magumu, yalikuwa na mvutano mkubwa. Lakini Mzee Mwinyi siku moja akasema, jamani, mimi kama na mikuki miwili, huku nina mkuki kulia, kushoto nina mkuki, mbele mkuki, nyuma mkuki. Wenzangu, tukubaliane, tuanze. Mwalimu akasaidia, tukakubaliana, ndipo tukaanza mageuzi ya kiuchumi. Mageuzi ya kisiasa, ameeleza Mzee Warioba, iliundwa tume ya Nyalali. Tume ile ilikuja na mapendekezo. Asilimia 80 wanataka tubaki na mfumo wa chama kimoja, 20 wanasema tubaki twende kwenye mfumo wa vyama vingi. Chini ya uongozi wake uamuzi ukafanyika, wachache wape. Hapakuwa na uamuzi wa wengi wape. Na hoja moja ikawa kwamba 20 sio kidogo. Mtu mmoja alitoa mfano kwamba sisi tumejifungia pale kwenye ukumbi wa White House, wawepo wenzetu 20 wana madebe na mapepa mapipa huko nje wanapiga kelele, hivi sisi tutakaa sawa sawa? Lakini la busara kuliko yote ilikuwa kama sasa hivi asilimia 80 wameonyesha imani kwa Chama cha Mapinduzi, huu ndio wakati mwafaka wa kuamua kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tukingojea hesabu ikabadilika, 80 wanataka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, 20 tubaki kwenye chama kimoja, maana yake ni kwa CCM tunakwenda kuondoka. Na busara ile chini ya uongozi wa Mzee Mwinyi, ndio maana CCM inatesa mpaka leo. Jamaa wanasema, wanarudia, wanasema, wanarudia, lakini CCM iko pale pale. Tutashinda mwakani, tutashinda na 2030 na miaka inayofuatia. Huo ndio uongozi wa busara. Kiongozi mwenye hekima kwa jambo gumu anaongoza watu kufanya uamuzi wa busara na wenye maslahi kwa nchi yetu. Namshukuru Mzee Mwinyi. Mimi binafsi aliponiteua kwa naibu waziri, ndiye aliyenianzishia safari yangu iliyokuja hatimaye kuniwezesha mimi kuwa rais wa nchi. Kama nilivyosema, nilikuwa kwenye jeshi, matumaini yangu yalikuwa kuendesha kariera yangu kwenye jeshi na kwenye chama ujumbe. Yeye ndio kanitoa. Alichokiona kwangu sijui, lakini nimefika hapa nilipofikia, namshukuru sana. Na fundisho lingine ni kwamba kama jambo unalolifanya unaliamini, komaa nalo tu. Alafu ni rajisi asiri. Amevunja baraza la mawaziri mara mbili. Mara ya kwanza tumeitwa wote mawaziri, naibu mawaziri, tumekwenda pale kwenye baraza, amekuja lakini hakuonyesha zile bashasha za kawaida. Shikamoo mzee, marahaba. Nimesema nawashukuruni sana kwa mlivyonisaidia kwa miaka yote hii tuliokuwa pamoja, ila wenzangu naomba mwende mkajiuzuru. Tunatazamana wote tukajiuzuru. Hey. Akaposema vile akainuka akaondoka. Basi na sisi tukatoka. Tumetoka.
Magari yalikwisha yashaondoka, sababu kija kwenye kikao cha cabinet inachukua muda, mnaruhusu madereva waende wakafanye kazi ofisini na nyumbani. Tukatembea kwa miguu. Namshukuru Mzee Msuya, alikuwa waziri wa fedha wakati ule. Mimi na waziri wangu Anwar Kassim tukaenda ofisini kwake pale Wizara ya Fedha, akatupatia gari tukarudi ofisini kwetu. Tukawa tunafikiria hivi tunaandikaje barua kujiuzuru. Baada ya muda ikaja taarifa, msiandike barua. Baada ya muda tukapata barua, wote tumefukuzwa. Ondokeni ofisini, kakeni nyumbani mpaka mtakapoitwa tena. Hiyo basi baadaye tena ilipundwa baraza, nikawa waziri kamili. Mara ya pili hivyo hivyo. Nimekaa siku moja tena. Hii sasa ya safari hii haikuwa kama hiyo. Imetangazwa tu kwenye taarifa habari, rais amevunja baraza la mawaziri. Jasiri. Jasiri. Kwa ninachosema kwa Watanzania wenzangu, tumkumbuke mzee huyu. Ndiyo kiongozi aliyefikisha nchi yetu hapa kutoka kwenye mabadiliko ya mfumo tuliokuwa nao. Ni muungwana sana, mtu mwema, ana huruma, lakini ni thabiti kwenye uamuzi. Na hilo ndilo fundisho kubwa kwa viongozi, kwamba unaloliamini bora lina maslahi kwa taifa, likomalie, lisimulie. Baada ya kusema hayo, Mama Siti poleni, Mama Hadija poleni, Dr. Mwinyi poleni, na Watanzania wenzangu wote poleni. Tuendelee kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu ampokee, amsamehe madhambi yake, na siku ya Kiyama amjalie pepo ya Firdaus. Asanteni sana.